Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, amma ba'd. Naam, mpenzi mtazamaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikisha kufika siku ya leo. Na leo insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda, kwa muda ambao tutakuwa hapa, tutakuwa tuna maudhui muhimu sana ambayo inasema nguvu ya msamaha. Msamaha una nguvu kiasi gani katika maisha ya mwanadamu? Kabla hatujaendelea, tumsikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza nini kuhusiana na msamaha na nafasi ya msamaha katika maisha ya mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Allah anamwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwamba awaambie watu kwamba qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie waja wangu ambao wamekata tamaa, waambie waja wangu ambao wamefanya makosa wakapindukia, la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaha na huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo Mungu anatueleza tusikate tamaa kwa sababu ya kufanya makosa mpaka tukapindukia mipaka. Tusikate tamaa, yani isifike pahala ukasema kwa makosa haya, kwa wingi huu wa makosa niliyofanya, kwa uzito wa kosa hili au makosa haya niliyotenda, siwezi kurudi kwa Mwenyezi Mungu, hawezi kunisamehe. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimefanya makosa mengi sana au mazito sana. Kwa hiyo kajikatia tamaa mwenyewe kutopata msamaha wa Mwenyezi Mungu kwa kuyapima ukubwa wa mazito kwa mtizamo wako na wingi wa mazito kwa mtizamo wako na udhaifu ulionao. Allah kashatangaza kwamba yeye anasamehe madhambi yote. Usikate tamaa kwamba hautopata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu huruma yake haina mipaka. Allah kashatangaza tusikate tamaa na rehema zake, yeye atatusamehe madhambi yote maadamu tu tumeazimia kurudi kwa Mwenyezi Mungu kumtaka msamaha na kuacha tuliyoyatenda mabaya. Mpenzi mtazamaji, unamkumbuka Nabii Nuhu? Huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, miongoni mwa manabii ambao waliletwa hapa duniani. Walifanya kazi kwa muda mrefu zaidi ya miaka 900, wanafanya kazi ya kulingania dini ya Mwenyezi Mungu, kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu kwa watu, lakini alipata watu wachache sana. Alifanya kazi kwa muda mrefu ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, lakini watu aliowapata kukubali dini ya Mwenyezi Mungu walikuwa wachache sana. Mpaka ikafika wakati sasa Nabii Nuh anawaambia hivi, anamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa ambayo wafuasi wake wa Nabii Nuhu wametenda, kwamba sasa Mwenyezi Mungu, mimi nimeshawaambia hawa watu waache kuabudia masanamu, waache kuabudu viumbe, waache kukukosea wewe Mwenyezi Mungu. Rudini kwa Mwenyezi Mungu, msikate tamaa kwamba kwa makosa mliyotenda Mungu atakusameheni. Rudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakusameheni. Kisha Nabii Nuh anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Nabii Nuh anasema hivi, mimi nimewaambia hawa wafuasi wangu, takeni msamaha kwa Mola wenu, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kutoa msamaha. Nimewaambia hivyo kwa maana ya kuto kuwaletea maneno yatakayowafanya wakate tamaa kwamba kwa wingi wa makosa haya, kwa uzito huu Mungu hasamehe. Mimi nimewaambia hata kama umefanya makosa makubwa yenye wingi kiasi gani, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote. Kisha Nabii Nuh akaeleza, mkimtaka msamaha Mwenyezi Mungu, mkimtaka msamaha Mwenyezi Mungu, Mungu akakubali msamaha wenu, kuna faida ambayo mtaipata. Nabii Nuh akasema yursilu samaa alaikum midarara, mkitaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, mkimuomba msamaha Mwenyezi Mungu, natija yake Mwenyezi Mungu atakuleteeni mvua zenye baraka, mvua nzuri zenye baraka. Wayumdidekum bi amwali wa banina, kisha Mwenyezi Mungu baada ya msamaha huo kuomba kwa Mwenyezi Mungu Kwanza atakuleteni mvua zenye baraka, mvua nyingi nzuri. Mvua nyingi na zenye baraka manake ni zile ambazo zinanyesha kwa kiasi, mvua rafiki kwa mazao, zisizo na mafuriko. Hii yote imekuja kwa sababu gani? Kwa sababu ya msamaha ule mlioutaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema wayumdidukum bi amwali wa banina waj'al lakum jannati waj'al lakum anhara. Kisha Nabii Nuh akasema mkifanya hivyo, mkitaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, hatoishia kuwaleteeni mvua nzuri yenye baraka tu, bali na atakuongezeeni mali, watoto, atakuongezeeni watoto, atakuongezeeni mali katika zile mali mnazozimiliki. Mungu atakuleteeni mali nyingine. Mpenzi mtizamaji, kwa aya hizi inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huruma yake si ya kulinganishwa na sisi binadamu. Sisi binadamu, mtu anapokukosea unaweza ukaenda akukosea ukasema nimekusamehe, akirudia tena ukaanza sasa kutengeneza wigo kwamba sasa sikusamehe tena kwa sababu nishakusamehe, umerejea. Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Allah anasamehe makosa yote hata kama ukarudia. Na Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yoyote hata kama angekuwa yana uzito kiasi gani, lakini kwa sharti la kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka unapoamua sasa kufanya toba, kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, uazimie ujute lile ulilotenda, uazimie kutorudia, uachane na lile kosa, usiwe ni mwenye kurudia rudia tena. Ukifanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu anafungua baraka zake. Na baraka anazozifunga Mwenyezi Mungu amezitaja katika sura hii, Surati Nuh. Kwanza atashusha mvua zenye baraka, atatuongezeeni baraka, atatuongezea baraka katika vizazi vyetu, tutazaa watoto wazuri wenye nidhamu, wenye masikio ya kutusikia wazazi wao. Lakini pia amesema na atatuongezea mali. Mali maana yake nini? Kumiliki. Kama ni pesa tutamiliki sana, kama ni mifugo tutamiliki, kama ni magari tutamiliki. Hivyo vyote Mwenyezi Mungu atafungua, na sababu ya kufungua ni nini? Ni msamaha. Hiyo ndio nguvu ya msamaha. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tukiona mambo mazito sana, ni swala la kusema tu astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Maana yake namuomba msamaha Mwenyezi Mungu, na kuomba msamaha Mwenyezi Mungu, na kuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Yaani kuzidisha hili neno astaghfirullah linaweza kuwa sababu ya kufungua baadhi ya mambo yaliyokuwa mazito kuwa mepesi. Kama tulikuwa riski zetu zilikuwa nzito, kwa kutaka msamaha, kuzidisha msamaha kwa Mwenyezi Mungu mara nyingi, basi hiyo tayari ina nguvu ya kulegeza uzito wa maisha. Mvua zilikuwa hazinyeshi, zitanyesha. Zilikuwa zinanyesha kupita kiasi, zitanyesha kwa balance, tutavuna mazao mazuri. Sababu ni nini? Ni kutaka msamaha tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa tuna mali chache, sasa milango ya mali inafunguka, baraka zinaongezeka kwenye kazi zetu. Kama ni biashara, Mungu anafungua sasa, wateja wanajaa, pesa inaingia ya halali, zinaongezeka. Ulikuwa na mtaji mdogo unakuwa. Sababu ni nini? Mungu ameshaahidi hapa, amesema kwa sababu ya kunitaka msamaha, sasa nakufungulieni baraka ya vizazi vyenu, mtazaa watoto wazuri, wenye kusikia, wenye nidhamu, wenye kumtii, mwenye kukutiini nyinyi na Mwenyezi Mungu. Nitafungua baraka kwenye mali zenu mnazomiliki. Leo kwa sababu neno msamaha kwenye vinywa vyetu tunaona ni jambo zito sana, ndio inafika pahala sasa tunakimbilia kwa watu, bwana niombee dua, niombee dua. Kwa nini usiombe mwenyewe? Kwa nini usiombe mwenyewe? Yaani unafanya makosa kwa Mungu, useme Mwenyezi Mungu nisamee, unakimbilia fulani, tumwende fulani hana makosa, yule akipeleka dua yetu kwa Mwenyezi Mungu ndio inasikilizwa. Wewe mwenyewe unaweza kujitengeneza dua yako ikakubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mbinu pekee ya kufanya dua zako zikubalike ni nini? Ni kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa makosa uliyotenda. Na makosa yako yale ambayo tunayafahamu na yapo makosa ambayo tunayatenda bila kufahamu. Kwa hiyo unapotaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, astaghfirullah, kumbuka, vuta hisia kwanza, vuta kumbukumbu, leo Mwenyezi Mungu nimemkosea nini? Kwa hiyo unaposema na kuomba msamaha Mwenyezi Mungu, uvute hisia kwa yale makosa uliyoyatenda, lakini mwisho umwambie Mwenyezi Mungu nisamee na yale ambayo sina kumbukumbu nayo. Ukisema tu hivyo, basi ni sababu moja kubwa sana Mwenyezi Mungu kufanya vizazi vyetu vikawa visikivu na kutuzidishia mali katika maisha yetu, kurahisisha maisha badala ya kuwa magumu kuwa mepesi. Hiyo ndio nguvu ya msamaha. Omba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, dua zako zitakubalika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.